Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, bado tunaendelea kutembelea mabanda mbalimbali, na hapa mbele yangu ninaona banda moja limeandikwa Interchick Company. Interchick Company ni nini? Twende ndani tuweze kujua zaidi Interchick ni nini. Habari yako kaka?
Salama salama.
Unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Parit na julisha, niko upande wa mauzo kama daktari, lakini pia ni kiongozi kwa upande wa chakula.
Tumeona hapa kwenye bango imeandikwa Interchick Company. Interchick Company ni nini?
Ya Interchick sisi ni kwanza, awali yoyote ni kwamba sisi Interchick tunajishughulisha na vifaranga, vifaranga vya nyama, vifaranga vya mayai ambao ni layers, lakini pia vifaranga vya chotara aina ya Tanbro. Vile vile Interchick tunajishughulisha na chakula cha kuku ambao ni kuku wa mayai, broiler, I mean layers starter, layers grower pamoja na layers complete. Vile vile tuna chakula cha kuku wa nyama ambao ni broiler starter, broiler grower na broiler finisher. Vile vile Interchick tuna pia huduma ya maabara ambao maabara yetu tunafanya uchunguzi wa magonjwa yote yanayohusiana na bakteria, yanayohusiana na virus, yanayohusiana pia na fungus, si ndio? Tunafanya testi ya magonjwa ya virus kama Newcastle, tunafanya gumboro, tunafanya pia na fowl pox na pamoja na magonjwa mengine. Kwa upande wa bakteria tunafanya testi ya magonjwa ya E. coli, Salmonella, typhoid pamoja na magonjwa yote, kwa sababu issue ya bakteria hivyo very complex, ina magonjwa mengi sana. Tunafanya pia vipimo vya maji kuangalia kwa madhara yote yanayotokana na uwepo wa magonjwa kwa kuku yanasababishwa na vitu vingi sana ikiwepo maji. Kwa hiyo tunafanya testi ya maji, tunafanya pia testi ya chakula kuangalia ubora. Wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kuku hawatagi, kuku hawafiki uzito kwa siku unaotakiwa, kwa muda unaotakiwa. Sasa hiyo issue ya kutokufika ni function ya chakula, though management ina play part kubwa sana kwa upande huo. Kwa sisi kama Interchick tumekuja na hiyo phase ya kufanya kuwa na maabara pamoja kucheki vitu vyote hivyo ambavyo vina affect ufugaji. Vile vile Interchick tuna issue nyingine inaitwa contract farming ambayo ni mashamba ya mkataba. Haya mashamba ya mkataba tunatoa kwa wafugaji wale wakubwa, lakini pia kwa mfugaji ambaye amekidhi vigezo. Vigezo hivyo ni vipi? Kigezo cha kwanza, lazima tuje tukague eneo lako. Eneo lako lazima liwe linafikika. Ramani ya mabanda tunakupa sisi. Tunakupa pia madaktari ambao ni technical team ambao wanakuwa na wale kuku kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 35 ambao tunawafuga. Minimum kiwango cha chini cha kuku kuanza ni kuanzia kuku 7,000, ambao kuku 7,000 wakupa chakula cha kuku 7,000 na pia na chakula cha kuku 7,000. Wale kuku tunawavuna ndani ya siku 35. Kwa ndani ya siku 35 tunawanunua sisi Interchick. Na faida kwa mfugaji ina range kuanzia shilingi 1,100 mpaka shilingi 1,400.
Hapo hapo kwenye kuanzia kumfuata mteja nyumbani kwake, ni nyinyi, kutokana na namna ambavyo umenielezea ni kwamba mnawafuata baada ya wao kuja katika eneo lenu la kazi. Sasa kuna wale wengine ambao hawajui, yani hawaelewi kama kuna Interchick, hawajui nini. Ni namna njia gani nyingine mnatumia kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu kama hao?
Njia yetu tumekuwa na timu nyingi ya masoko ambayo hii timu inafanya kazi mikoa yote ya Tanzania. Tuna depot Dodoma, tuna depot ya Arusha, lakini kuna watu ndani ya Interchick hapa headquarter wanafanya sales au mauzo mikoa nyingine yote ya Tanzania ambayo hatujaweza kufika. Kwa mfano Mwanza tunaenda, tumesha introduce hiyo kitu, watu wako aware nayo. Tumeenda Tanga, kokote tunaweza kufanya hiyo kitu, kama labda hizi social network pia tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya kusambaza hizo taarifa. Kwa hizo ndizo tunavyofanya.
Mbele yangu hapa naona kuna vifaranga. Hivi ndio mfano wa vifaranga vyenye muda gani au umri gani?
Hivi vifaranga hapa vina siku moja. Na hivi vifaranga ni kwa ajili ya nyama. Sasa hivi hapa kwa upande wa nyama nimesema tuna vifaranga aina mbili. Aina ya kwanza tuna vifaranga aina ya broiler kishingo. Broiler kishingo ambaye ni kama huyu. Tofauti ya broiler kishingo na broiler wengine ni kwamba kwanza huyu anavutia sana. Ukimwangalia umbo wake akiwa mdogo tu mpaka afike ile weight ya kuchinjwa anavutia, alafu inawavutia sana wateja wengi. Kingine ana nyama nyingi. Aina ya pili tuna broiler kawaida. Broiler kawaida ni yule normal cob.
Tofauti ya broiler kawaida na broiler kishingo ni ustahimilivu katika sehemu tofauti tofauti. Huyu anafanya vizuri zaidi katika sehemu za joto kwa sababu mwili wake wote mwingi hauna nywele. Aina ya pili ni broiler kawaida. Huyu kawaida anafanya vizuri sana katika sehemu za baridi kwa sababu mwili wake wote unakuwa una nywele. Lakini kwa general hawana tofauti kwa sababu wote wanakuwa slaughter ndani ya siku 28 na weight ni ile 1.5 na anakuwa anafika kwa wakati kama chakula wakipewa vizuri. Hicho ndicho ninachomaanisha.
Kwa kumalizia, unadhani kuna umuhimu gani wa association katika poultry industry?
Umuhimu upo mwingi sana ikiwepo kufanya promotion. Wengi walikuwa hawajui broiler kishingo, hawajawahi kumuona, na hivi sasa wameshuhudia kwamba kuna invention nyingi sana zimefanyika hasa kwa upande wa animal health. Kwa kuwa na research nyingi zikiendelea katika kuendeleza ule mnyororo wa thamani ambacho ndicho wengi tuna nia ya kufika huko kwa miaka huko mbeleni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu inatufanyia promotion, lakini pia kuongeza wigo kwa wale wafugaji wadogo wadogo kwa kuwatia motisha waweze kuanza na kujishughulisha na kazi kama hii.
Kwa kumalizia, mkaribishe mtazamaji anatizama sasa hivi, mkaribishe Interchick, mwambie, mfafanulie ni shughuli gani zinafanyika ili aweze kufika.
Interchick nipende kuwaambia kwamba sisi ni Interchick na tunapatikana Mbezi Beach. Mnakaribishwa wakati wote. Mje mjionee bidhaa zetu ambazo zinapatikana kwa wingi sana, zote zinapatikana kwa oda na hatuna ule ubabaishaji ambao watu wamekuwa wakiexperience katika soko la sasa hivi, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana katika hili soko la sasa hivi. So sisi kama Interchick ni kampuni kubwa na tunawakaribisha nyewe wakati wote na muda wote. Tunapatikana Mbezi Beach, Jogoo. Ukifika tu pale ukiulizia Interchick nafikiri utakuwa umetupata.
Basi nadhani na mimi naweza nikakaribia siku moja kwa sababu umenishawishi kuanza ufugaji wa kuku. Asante sana.
Asante sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.